Kutana na mtumishi wako wa Mungu Apostle Innocent Laizer akupe chakula cha rohoni ambalo ni neno.
Ndugu msikilizaji, mtazamaji, tunaendelea kujifunza kwamba kuguswa na Mungu sio kwa sababu kuna vitu unavihitaji ndio inakulazimu muabudu Mungu. Hapana. Kuguswa na Mungu ni ile hali ya kumtafuta Mungu, sio kwa sababu tunavihitaji kutoka kwake. Ni ile hali unamtafuta Mungu akuguse. Ni ile hali ya kumtafuta Mungu kwa bidii ili aguse maisha yako, wala si kwa sababu kuna changamoto imekufesa. Hapana. Mguso wa Mungu ni ile hali ya kumtafuta Mungu, kumwadhimisha Mungu. Uwe na shida, uwe na raha, ni ile hali ya kumtafuta Mungu akuguse. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi hawajui ni kwa nini leo makanisa yanajaa lakini hakuna majibu mbele za Mungu. Ni kwa sababu ujao wa watu ni kwa sababu wana mahitaji yao. Wengine wanataka ndoa, wengine wamefilisika. Lakini unajiuliza hawa watu walikuwa wapi? Walikuwa kwenye mambo yao, lakini baada ya kukutokea changamoto ndipo wanasikia mguso wa maisha yao kwamba yamekuwa magumu, and then wanakimbilia makanisani. Na ndio maana Biblia inasema hata baada ya Yesu kujua tabia yao akawaambia kwamba hakika nyinyi hamkunifuata kwa sababu mnamhitaji Mungu, hapana, bali mlinifuata kwa sababu ya mikate na samaki. Sitamani mtumishi unanisikiliza uende kwa sababu kuna vitu unavitaka mbele za Mungu. Hapana. Yaani kinachotakiwa ni kwamba umtafute Mungu kwa sababu alituumba tumwabudu. Leo kwa nini matangazo mengi, hata watumishi wengi wanatangaza kwamba njoo upokee muujiza, njoo upokee gari? Hapana, hauendi kwa sababu unahongwa, hauendi kwa sababu kuna kitu Mungu anakupa, hauendi kwa sababu watu, kwa sababu ni wewe ndo unahitaji. Hapana, unakwenda kwa sababu Mungu anakuhitaji umwabudu. Nataka nikwambie kwamba pasipo wewe kuelewa maana ya mguso wa Mungu utakimbia sana, utaenda semina mpaka Marekani, but uwezo ukapokea kitu, kwa sababu pasipo ule mguso wa Mungu hauwezi. My dear, usipoguswa na Mungu tarajia madharau. Watu wanaweza wakakudharau, kwa sababu wakati mwingine kinachokupa heshima ni ule uzio wa Mungu. Maana anasema nitakuzunguka pande zote. Maana yake leo kwa nini unatafuta heshima kwa lazima? Ni kwa sababu unatembea peke yako, unatembea na akili zako. Na watu wengi wanamwabudu Mungu kwa sababu kuna vitu wanavitaka. Hawaendi kumwabudu kwa sababu ni lazima wamwabudu, hapana. Wengine wameaminishwa kwamba unapoenda leo unapokea mtoto, unapoenda leo unapokea. Hapana, Mungu hapigwi kampeni, Mungu anajiweza. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kitabu cha Yohana 6 mstari wa 63, tunaweza tukasoma kidogo, na wewe nyumbani unaweza pia ukasoma tukaenda sawa. Biblia inasema kwamba Yohana 6 ule mstari wa 63, Biblia inasema kwamba roho ndiyo iletayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho na tena ni uzima. Nadhani tumesikilizana kwamba kinacholeta uzima ni roho, na mguso wa Mungu hauanzi kwenye vitu, anaanza kwenye roho. Maana yake asipokugusa moyoni mwako, tarajia kuwa na njaa ya vitu vya ulimwengu huu. Na ndio maana anasema anayeipenda hii dunia anakuwa sio rafiki wa Mungu, kwa sababu dunia na vyote vijazavyo ni mali yake, lakini sio uegemee kwamba ndio kilichokuleta. Ndio maana anasema duniani mna ziki, pamoja na vitu ni vyake, lakini duniani kuna ziki. Maana yake alikuwa anasema kwenye mioyo yetu tusiamini katika vitu vya mwili, bali tuamini kwamba kinachotia uzima ni roho. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Petro, Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Hatulindwi kwa sababu tunakula vizuri au tumejijengea vizuri au tumeweka fence. Hapana, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, kwa sababu wale ambao wanaotembea na mguso wa Mungu hakika watalindwa na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana wakati mwingine Yesu alikuwa mahali fulani akawaambia wanafunzi wake, nendeni mkasubiri, atakapoajilia Roho Mtakatifu ndipo mtakuwa mashahidi wangu. Kwa maana ya kwamba Yesu hakutaka watu wafanye umbea au watu wamzungumzie kwa kumpa sifa. Baada ya kupokea ile nguvu ya mguso wa Roho Mtakatifu, Biblia inasema Petro na uoga wake alihubiri kwa siku moja watu 3,000 wakafanyaje? Wakaokoka. Maana yake kumbe katika mguso wa Mungu kuna uhalisia wa nguvu za Mungu.
Leo tunafanya kazi ngumu, tunapambana, huduma tuna struggle, ni kwa sababu kinachotufanya tufanye huduma za Mungu ni kwa sababu tuna vitu tunavyohitaji, na Mungu ameshatujua, maana alitujua kabla hatujazaliwa. Kwa anajua nia kabisa ya watumishi wa Mungu, anajua nia ya watu ambao wanaenda kumtafuta. Kwa Mungu ashajua kwamba kinachofanya watu wanitafute ni shida, wala sio mapenzi. Unapoguswa na Mungu, utamtafuta Mungu. Sio kwamba kuna vitu unavitaka, ni kwa sababu alikuumba ili umwabudu. Shalom, shalom. Leo tunafanya vitu ambavyo mbele za Mungu ni ziaka, kwa sababu ukiangalia ili watu wajae kanisani ni lazima waambie leo utapokea pesa, utapokea vitu vingi. Maana yake tunajaribu kumshawishi Mungu au kuwashawishi watu eti wamjue Mungu kana kwamba hawamjui. Ili waje kanisani lazima tuahidi vitu fulani fulani kwamba kuna vitu vitatokea. Na sasa hiyo Bible inasema Mungu anaketi mahali patakatifu. Tunasahau kuwaambia watu watubu ili Mungu apate nafasi kwao. Tunawaambia njooni mpokee. Bwana Yesu ape sifa. Na katika mguso wa Mungu ndipo utatembea katika uhalisia wa kumtafuta Mungu. Hautamtafuta Mungu kwa sababu shida zimezidi. Hautamtafuta Mungu kwa sababu kuna vitu vimekubana, sio kwa sababu kuna vidonda, sio kwa sababu kuna njaa, sio kwa sababu kuna ukame. Utamtafuta Mungu kwa sababu alikuumba wewe umwabudu. Bwana Yesu ape sifa. Nataka nikwambie ndugu mtazamaji, msikilizaji, jitahidi sana utembee na neema hii ya kuguswa na Mungu. Pengine ulipata msiba, watu wakakugusa wakakupa rambirambi, lakini zikaisha. Pengine ulipata mtu akakushika mkono ukapata kibarua, lakini kibarua yenyewe ukafukuzwa tena. Lakini Mungu akikugusa utasikia nguvu ya kuendelea hata kama huna kitu, kwa sababu mguso wake ni dhahiri kwenye maisha yako. Na ndio maana nasema kinachotia uzima ni roho, mwili haufai kitu. Maanake ukianza na roho, haya mengine ni mepesi sana. Leo kwa sababu hatujaanza na roho, ndipo tunakutana na changamoto nyingi za kufanya ibada zisizo na utukufu mbele za Mungu. Bwana Yesu ape sifa. Kwa tatizo sio Mungu kukujibu, tatizo ni nia gani na kupeleka kwa Mungu. Mungu ameshajua kwamba watu wangu wanakuja kwa sababu wana mahitaji, na pale wanapojibiwa maombi huwaoni tena. Maana yake waliguswa na kile ambacho wamekipata na hawamtaki tena Mungu. Na ndio maana Mungu naye amesema nami nitawakataa kwa sababu mlikataa mashauri, umekataa mausia yangu, nami nitakucheka siku ya gharika, siku ya ziki zako nitakucheka na wala sitokujibu. Ndio maana anasema mtafuteni Mungu maadamu anapatikana. Si kumtafuta Mungu kwa sababu maalum, hapana. Tuwe tuna mahitaji, tuwe hatuna mahitaji, lazima tumtafute Mungu. Shalom, shalom Tanzania unanisikiliza. Nataka nikwambie hata uliopo Kenya, nataka kukwambia kwamba usipoguswa na Mungu maisha ni magumu sana. Na ndio maana tulivyoanza kwamba Yesu alipandishwa na mguso wa Roho Mtakatifu. Sasa kama Yesu mwenyewe aliguswa na Mungu and then akashinda siku 40, wewe nani usipokee mguso wa Mungu? Pengine umeombewa sana, lakini kuna kitu hujakijua. Pasipo mguso hakuna chochote kitafanyika kwenye dunia hii. Nataka nikwambie, lazima upokee mguso wa imani ndani ya moyo wako. Na ndio maana ukisoma Biblia vizuri, hata ule mwanamke ambaye amevuja damu, na watu wengi mnajua, yule mama aliazimia moyoni, alisikia mguso ndani ya moyo wake. Biblia haisemi kwamba watu wakamwambia nenda kamtafutie Yesu. Biblia haisemi kwamba leo Yesu atakusaidia. Biblia inasema yeye binafsi akasikia kuguswa na Mungu, akasema nikiligusa ndani ya moyo wake, alishasikia ule mguso ukifanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi leo hawapokei mguso, wanapokea maneno, wanapokea counseling. Shalom, shalom. Yaani unapoguswa na Mungu, kuna namna anakuondoa katika kiwango kidogo cha mawazo, anakupa maono mapya. Unapoguswa na Mungu, maana yake kuna vitu ambavyo ulikuwa uviweze kuvifanya, lakini kwa sababu ya mkono wa Mungu unafanya kirahisi. Ndio maana anamwambia Yeremia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyajua. Na Yeremia alijua kwamba hawezi, ndio maana alitaka kupingana, akalalamika pale, akasema sisi ni kabila dogo sana, sisi ni maskini. Lakini Mungu akamwambia sio wewe unayeenda, wala sio ukoo wako unayeenda. Akamwambia ni mimi Mungu niliyekuambia, niliyekuita kwa jina langu. Na akamthibitishia kwamba wewe utatembea nami. Na Yeremia akataka kubisha kwa sababu aliamini kushinda vita ni kwa nguvu zake.
Lakini Mungu akamhakikishia kwamba mimi nitakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa lazima utambue kwamba mguso wa Mungu unaleta dhahiri maisha ya uhalisia katika ulimwengu wa roho. Na hata kama utaenda kumwabudu Mungu, umwabudu kwa sababu ulilala jana njaa, au muabudu kwa sababu umechelewa kupata mtoto, au muabudu kwa sababu kuna shida unaiona iko mbele. Unamwabudu kwa sababu ni taratibu au ni kanuni. Sasa kwa sababu tumekuwa na mazoea, tumeshindwa kumuona Mungu kwa sababu hatuishi katika ulimwengu wa roho, tunaishi katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana manabii wakitokea wanatangaza vitu. Usikii ibada za kupokea mguso wa Mungu, usikii ibada za kupokea Roho Mtakatifu, utasikia ibada za kupokea magari, kupokea nyumba, kupokea mapacha. Hakuna ibada za rohoni, tuko katika ulimwengu wa mwili. Nataka nikwambie, pasipo ulimwengu wa roho hauwezi ukafanya chochote. Utatiwa moyo sawa, lakini kumbuka kinachotia uzima ni roho, mwili haufai kitu. Unajiuliza kwa nini leo unakuta watu wengi wanaenda kumwabudu Mungu? Ni kwa sababu shida zi. Ukitaka kuamini nachosema, nenda uliza watu 20 ambao unawajua kwamba kwa nini wanaenda kumwabudu Mungu. Utasikia nilikuwa na biashara yangu, kwa sasa hivi hamna tena. Nilisikia nilikuwa mzima, kuna shida imenipata. Utasikia nimepata ukimwi, utasikia nina kansa. So ina maana bila ukimwi asingekuwepo pale. Ina maana bila uchumi kusheki asingekuwepo pale. Maana yake kumbe tunamtafuta Mungu kwa sababu tuna mahitaji yetu. Tusimtafute Mungu kwa sababu tuna vitu tunavihitaji mbele za Mungu, bali tumtafute Mungu kwa sababu ni lazima tumtafute Mungu kwa sababu yeye alituumba ili tumwabudu. Nasema naye mtu mmoja mahali ulipo, lazima utembee na mguso wa Mungu. Hata ukitaka kufunga, usifunge kwa sababu umesikia tangazo. Maana unaona kuna nyakati tangazo linatembea ndio watu wanafunga, lakini mioyoni mwao bado wanaendelea kutenda dhambi. Nataka nikwambie, usipoteze muda kwa kitu ambacho hakina manufaa kwako. Sikilizia mguso. Na ndio maana katika miezi mingine leo nasikia mifungo inaendelea sehemu mbalimbali za dunia, lakini kumbuka Yesu alivyotaka kufunga, Biblia isemi akapanda, Biblia isemi kwamba ikatangazwa kwamba kuna mfungo. Biblia inasema Roho alishuka akampandisha. Je, wewe unavyofunga umepandishwa, umepanda mwenyewe? Kwa nini hatupokei majibu? Ni kwa sababu tunapanda mwenyewe, hata tunafunga wenyewe. Na kwa nini upokee? Unapokea kwa sababu umefunga kwa nia yako, sio kwa nia ya Mungu. Na ukifunga kwa niaba ya Mungu utaona kwamba ni rahisi kushinda. Na ndio maana Yesu alishinda ile vita kwa sababu alipandishwa. Shetani ametumia mbinu nyingi sana. Anamwambia geuza jiwe liwe mkate, lakini akamwambia imeandikwa mtu ataishi kwa nini? Kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Maana yake ni kwamba amekuja kwenye maandiko kwamba kinachotia uzima ni neno. Bwana apewe sifa. Kwa nini leo una shida? Kwa sababu hautembei na ule mguso. Kanuni umuone Mungu ni lazima mbele zake ujidhihirishe katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana alijua kabisa, akasema kwamba nendeni subiri, atakapowajilia Roho Mtakatifu ndipo mtakuwa mashahidi wangu. Kina Petro pengine wasingepokea, wangehadisia vitu ambavyo havipo, lakini Mungu akawadhibitishia lazima wapokee ule mguso wa Roho Mtakatifu. And then baada ya kupokea ndipo Mungu akaanza kufanya mambo makubwa kupitia wao. Watu wakaponywa, vimvuli vinafanya kazi. Ni kwa sababu sio wao tena, bali wanatembea katika agano la mguso wa Mungu. Na hakuna namna ya mtu kukushinda ukiwa unatembea na ule mguso, kwa sababu ni Mungu anayekuzunguka pande zote. Bwana Yesu apewe sifa. Ulioko mahali fulani, endelea kujifunza nasi katika vipindi hivi. Ijue neno la Mungu kupitia Biblia. Kuna vitu utavijua sana, na vipindi vingi ambavyo tutakuwa tunafundisha ni katika uhalisia wa Roho Mtakatifu, kwa sababu pasipo Roho hakuna kitakachofanyika. Leo tumehamia katika ibada za kimwili, tunakuwa na ibada za vifaa. Watu wengi leo pasipo kuona makatoni ya maji hawawezi kuona ibada imekamilika, kwa sababu wanaanza na mwili. Kwa sababu tunapokaririsha watu kwamba kuna chumvi baada ya ibada, maana yake watahama katika ulimwengu wa roho, watahamia kwenye chumvi au magadi. Kwa nini sasa? Haya mambo sio kwamba yalikatazwa, Mungu alikuwa anafanya, lakini hajamaanisha kwamba ndio muishi navyo. Ni vitu ambavyo vinafanyika by time, lakini sio kwamba ndio ibada zetu za kila siku. Sasa watu wamechukua Vitu kama tukio wamefanya ndio maisha. Wengine wamekuwa kama wachawi sasa. Watu badala waombe wanamwaga maji kama wachawi, wanamwaga chumvi kama wachawi. Hawaombi katika ulimwengu wa roho kwa sababu hawaelewi haya mambo ya kiroho. Vita vya kiroho vinapigwana kwa jinsi ya kiroho. Sasa watu wanapigana kimwili. Watu wamebadilika, hakuna ibada za roho kwa sababu ule mguso hautembei kwenye maisha yao. Bwana Yesu ape sifa.
Lakini kipindi kinachokuja.
Okay. Oh, nataka nikwambie mtumishi wa Mungu mahali ulipo. Kipindi hichi ni kizuri na kimekuja kwa wakati. Sasa nataka nikwambie, kwa leo tutaishia hapa, lakini nataka nikwambie kipindi kinachokuja utaona jinsi Mungu ametembea na wale watu ambao wamekubali kuguswa na yeye. Nataka nikwambie usikose. Ni Sky TV Online, tutakuwepo kila siku kwa ajili ya kukuletea habari za kimbingu wala si habari za kidunia. Na kama unanielewa, mwambie ndugu yako, jirani yako, share, subscribe channel, utamwona Mungu akikugusa kwenye maisha yako.